Mambo vipi, mfuatiliaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe chaneli hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama ni mara yako ya kwanza unafuatilia Swahili Media siku ya leo, jua kwamba umepitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo. Ili usiendelee kupitwa, basi ni kuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Unaambiwa kwamba fanya vizuri usifiwe. Fanya kitu ambacho kitawafurahisha wengine, fanya kitu ambacho pia kitakufurahisha wewe mwenyewe, na hiki ndicho ambacho Tanzania wamekifanya. Sasa baada ya Tanzania kuweza kushinda kwenye mchezo wa kufuzu kwenye mashindano ya kombe la dunia ambayo yatafanyika nchini Qatar mwaka 2022. Sasa baada ya kupata ushindi huo, kuna jambo ambalo FIFA wameweza kulifanya. Jambo gani hilo? Utakwenda kufahamu hapa. Tanzania ilikuwa na mchezo ambao ulichezwa kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa, na Tanzania ikaibuka na ushindi wa mabao 3-2 dhidi ya Madagascar. Mchezo huo ambao ulianza kwa kasi zaidi, huku Tanzania wakionyesha kuwa wapo kwenye ubora wa hali ya juu. Dakika ya kwanza tu Tanzania iliweza kupata mkwaju wa penalty ambao uliwekwa kimiani na Erasto Nyoni, mkongwe huyu ambaye kwenye mechi hizi ambazo zinakuwa ni muhimu zaidi, basi mikwaju ya penalty huwa anakabidhiwa yeye. Baada ya kupata bao hilo, lakini pia bwana mdogo Novatus Dismas naye pia akaweza kufunga goli ambalo alifunga kwa umahiri mkubwa sana, ambalo lilikuwa bao la pili. Lakini kwa upande wa Tanzania ni kama hivyo akazembea, mabao hayo mawili yakaweza kusawazishwa na vijana wa Madagascar mpaka mapumziko, mchezo ukawa ni 2-2. Lakini kipindi cha pili baada ya Mbwana Samatta kwa kutumia kasi yake akaweza kumpa mpira mubashara Feisal Feitoto na kuweza kupachika bao la tatu, na mpaka dakika 90 zinamalizika, basi kwa upande wa Tanzania kuibuka na ushindi wa 3-2. Sasa ushindi huo umeifanya Tanzania kuongoza kundi kwenye michezo miwili ikiwa na point 4, ikiwa imeshinda mchezo mmoja na sare mchezo mmoja, huku nafasi ya pili ikiwa ni Benin ikiwa imecheza michezo miwili point 4, wakishinda mchezo mmoja sare moja. Lakini pia nafasi ya tatu ni Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ikiwa na pointi 2, michezo miwili ikisale mechi mbili. Lakini pia Madagascar wakiwa hawana point wako nafasi ya 4 wakiwa na pointi 0, wakiwa michezo miwili wamepoteza yote miwili. Sasa baada ya kundi hilo kuwa hivyo, sasa kwenye mtandao rasmi wa FIFA World Cup wakawa wameweza kuposti, wameandika hivi: The Taifa Stars go top of Group J after an entertaining duel in Dar es Salaam, wakiwa wanamaanisha kwamba Taifa Stars inasonga mbele kwenye kundi J baada ya kuwaburudisha watu wa jijini Dar es Salaam, au wakiwa wanamaanisha kwamba baada ya kuburudisha Dar es Salaam. Na hicho ndicho ambacho FIFA wamekiandika, ikiwa kwamba Tanzania to the top, kwamba wako angani, wako juu. Kwa upande wako pia, kwa jinsi ambavyo unayaona mashindano haya, Tanzania tunaweza tukafanya vizuri kwenye kundi hili. Toa maoni yako hapo chini, mimi nitapitia. Kumbuka pia mchezo ujao ni dhidi ya Benin ambao utachezwa tarehe 6 tukiwa uwanja wa Benjamin William Mkapa. Mchezo wa marudiano utachezwa kule Benin. Mimi naitwa Chicharito Jeyara, hii hapa ni Swahili Media. Nikome tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa habari kemkem za kimichezo.